Ye, mkurugenzi ye, Semlawa ye, timu ye, IMC. Hand brake jiwe.
Timu ya mpira wa wavu yani volleyball ya watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa imekabidhi kombe la ushindi kwa mkurugenzi wa manispaa hiyo Bi Zaina Mlawa baada ya kuibuka washindi wa nafasi ya pili katika mashindano ya shirikisho la michezo kwa watumishi wa serikali za mitaa Tanzania SHIMISEMITA yaliyofanyika kitaifa jijini Tanga mwaka huu wa 2025. Kati ya timu kutoka manispaa ya Iringa zilizoshiriki mashindano hayo, timu ya volleyball ndiyo timu pekee ya watumishi wa manispaa hiyo iliyobahatika kurudi nyumbani ikiwa na ushindi, ikipewa kombe la mshindi wa pili katika mchezo huo kama alama ya kumbukumbu na ushahidi wa ushindi huo.
Naitwa Carlos J. Mbinda, ni afisa utamaduni, michezo na sanaa manispaa ya Iringa. Tumerudi, tulikuwa kwenye mashindano ya watumishi walioko chini ya mamlaka za serikali za mitaa. Mashindano haya yamefanyika kitaifa jijini Tanga, na katika mashindano yale sisi kama halmashauri tulienda na michezo miwili. Tulienda na mchezo wa pete au netball na tukaenda na mchezo wa wavu wanaume au volleyball. Katika michezo hiyo tuliyoshiriki, mchezo wa pete tuliweza kutolewa, hatukuweza kuingia kwenye hatua ya 16 bora, na mchezo huu ulihusisha timu takribani 120. Lakini kwa upande wa mchezo wa wavu ulikuwa na timu zilizoshiriki timu 80, na timu yetu ya watumishi wa manispaa ya Iringa ilifanikiwa kushinda michezo yote kwenye hatua ya makundi. Ilicheza michezo 9 ikashinda yote, ikaingia kwenye 16 bora ikashinda, tukaenda hatua ya robo fainali tukashinda, tukaenda nusu tukashinda, hatimaye tukaja kucheza fainali, ambapo fainali ile tuliingia kati ya sisi manispaa ya Iringa na timu ya Dodoma Jiji. Basi katika mchezo ule tulifungwa na hatimaye tukapata ushindi wa pili wa kupewa kombe hili.
Naitwa Reina Fernand Kaberwa, mimi ni team captain wa timu ya volleyball, timu ya watumishi halmashauri ya manispaa ya Iringa. Tumetoka kwenye mashindano ya watumishi wa serikali za mitaa pale Tanga, na wakati ambao tunaondoka hapa, mkurugenzi alitukabidhi bendera ya halmashauri. Alipotukabidhi tulimwahidi kwamba tutakaporudi tutarudi na kikombe. Hicho ni ahadi tuliokuwa nayo wakati ule, na kwa bahati nzuri sasa tumekuwa tumepigana. Tulikuwa na halmashauri pale karibu 150. Katika zile 150 zilizojiandikisha katika mchezo wa volleyball zilikuwa kama 82 hivi. Sasa katika 82 sisi tumecheza michezo ya makundi, tulikuwa kila kundi lina timu 10. Tumecheza michezo yote bila kufungwa, hata seti moja hatujapoteza. Tumeshinda seti zote. Tukaja tukafungwa mchezo mmoja tu ule wa fainali ambao tulikutana na timu ambayo kidogo ilikuwa ni level yetu, lakini basi kutokana na uchovu tuliokuwa nao, kwa sababu hatukuwa na mazoezi ya muda mrefu sana, tulienda kama kwa dharura tu, basi tukapoteza wakati wa fainali. Naamini tumejifunza kitu sisi kama watumishi kwamba mazoezi ni kitu cha msingi sana cha kufanya kila wakati. Tunatakiwa kila wakati tufanye mazoezi, isiwe tu wakati wa mashindano, lakini basi wakati wote lazima tuwe tunafanya mazoezi, yatatusaidia huko mbele. Kwa hiyo kuanzia saa hizi tumeweka mkakati, timu yetu itaendelea, itazidi kuwa endelevu. Maana kuanzia saa hizi mpaka mashindano yajayo tutakuwa tunafanya mazoezi kila wakati ili kujiweka fiti kwa ajili ya mashindano yajayo jijini Mbeya.
Timu ye, Mbinda ye, timu ye, wakuu wa idara ye, timu ye, mkurugenzi ye, Semlawa ye, timu ye, IMC. Hand brake jiwe.